Vile mi hustle every day, kutoka Monday to Saturday. Yeah. Leo nimepata pay. Hey, nasikia kuenda so far away, so far holiday, twende kwa holiday, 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 kwa holiday, holiday, holiday.
Yeah, it's another bright morning yani, today is day one ndani ya Likunda yani. Yani pamekaa hivi, nilikuwa hapa kwa balcony nikicheki chini. So ikabidi kwanza nishuke nitoke nje niende ni survey kwanza kabla family hajaamka, au sio? Lazima nipige survey yani, nikafika huku mbele kakucheki nikaona ko fresh, au sio?
Mama watoto je, ushakubali? Joseph Bolt tunakwenda mbali.
Lazima nishtuke yani, yani how long?
Forever, right?
Forever rawe, si ndio? Sasa ndo tunaenda swimming yani. Twende hivi nigebe sanchizi man.
Sina tumevaa
Yaani mimi ndo naenda swim peke yangu, yani wewe.
na usindikizi.
Yaani saa hizi
Wow.
hapo, si ndio? Hapa na mapicha baadaye. Yaani sasa hivi tunaenda morning swimming yani.
Sasa ushaikuona mtu anaenda kuswim na dress?
Sasa si ndo mimi sasa.
I'm going to make it happen.
Yaani sasa ningekuwa nimefika na goke kwa mfuko. Basi ni basi. Wacha kwanza before swimming niende order breakfast alafu mimi niende niruke chomo yani.
Yeah. Oh.
Au sio?
Hiyo weather imekubali.
Wenzetu. Sasa yeye yani ameenda kuorder breakfast alafu unajua maniga vile huwa yani before breakfast yani lazima mtu aruke chomo yani ndo fresh yani. Ona vile ji swimming pool yani liko kubwa yani. Kwa itabidi kwanza nikachukue GoPro kwa room. Yaani unaona kama ya maji yani nataka niruke ile niende paka chini yani, au sio? Alafu kuna ile challenge ya Busta Rhymes ile yani, unaona niga sasa nimekuwa na bonge la tumbo yani. Shaungana na timu ya maniga ya tumbo lakini tukiangalia hivi by December yani pana six pack yani. Hapo hivi hapo viweke hapo. Alafu ngoja kwanza uoneshe kitu. Nilikuwa na nigango hapa jana alikunywa sana, twendeni uone. Alafu baadaye yani kuna mzinga wa jacuzzi hapa yani lazima nita majioni jioni na robo. Weka mtu cheki. Yaani kuna nigango hapa alisumbua ni jana yani. Niga the Sanchizi nene alisumbua yani akalewa yani akabaki amepiga hizi zote. Waziona? Hizi zote.
Tunaenda kula breakfast, tuko na mom, dad, jamii. After tukimaliza kukula breakfast, tunaenda kuswim.
Kuswim.
After hapo nikimaliza kuswim ni kutoka kwa maji.
Bro.
Yeah. Wasikia tindi boy huyo. Ah, ndo hapa tunaingia. I think tungetumia nje. Ndani kuna joto. Joto, joto, joto. Tunatafuta table mahali kuko na baridi kama hii hapa.
Vipi?
Hii ni better.
Niko fiti.
Yeah, here. Let's take our breakfast.
So hapa ndo ile jisweka la breakfast yani. Kama kawaida yani wapigwa jijuice uanze nalo, alafu kuna mijifruti hapo. Breakfast yao yani iko fresh, iko clean, iko nzuri, service iko poa. I can recommend them anytime. So ikabidi kwanza tupige ji breakfast hapo. Wife naye kachukua mambo yake hapo, tindi yuko tayari. Haya basi.
Huyu ni
Nani?
Okay.
Anaipiga kelele ni Mani. Kwa lugha ya kitoto anachosema ashangaa bwana, mi hapa niko jivila bwana, nipigeni miji Weetabix nyinyi mwanipiga uji yani. Lazima alie yani, unaona?
Ona tu swing yani, wana swing yani. Swing swing.
Acha wivu.
Wivu kivipi yani? Yani ona watu wana swing yani.
Feels so nice.
Yani wana swing yani. Ona tu watu wana swing yani.
Oh.
Na Tindi boy yani wana swing yani.
Tunajibamba tu sweet.
Hichi ndo kile kitanda cha kulala ni ukiswing yani. Yani hebu angalia yani the good life yani ndani ya Mombasani yani. Yani hapo ukiwa umekuli yani da. Yani no man. The nigga buffalo. Hebu mchukue yeye akifika, mchukue. Wamuona wife ana wife.
Hasa ono ba wanawake yani hawapendi kutuona tumerelax yani. Mimi nimekula jipozi langu hapa najifili freshi, ashakuja anza kunitoa yani. Unaona yani? Ndio maana watu noni yani wanawake hataki tu enjoy yani, unaona?
Yani sasa ile mimi nimekula yani nigga jealous ndo amekuja yani anitoe.
Amekuja mbio sana.
Ah baby, hichi kitu kina raha.
Hebu amka leo.
Sasa waona yani mimi nilikuwa na la starehe yangu yani ile ashanitoa. Kubulu chini.
Oh my God. Oh my God.
Mimi nikamwachia lejisweka jienjoy yeye mwenyewe ameketi hata ajui, miguu haiswingi hivi yani. Yeye mwenyewe amekaa kamba imbembea. Baada ya kumwambia sasa ndo ajibadilishe, aanze kuenjoy, ikabidi acha nimwache bwana ajifili, nitafute activity lengine yani, unaona?
Hi. It's a nice sunny day. Nakwambia maisha Ulaya bana. Ha. Hii kitu yani unaweza lala hapa kuanzia asubuhi to usiku to maisha mazuri jamani. Maisha matamu. Tamu sana.
Sasa pale mama zametulia hiyo swing, huku mani naye amekunja nne yani. Amegaragara hapo chini yani, akajipiga vumbi sasa yua swing tu polepole akienjoy usingizi yani. Unaona hizi hustle zetu yani, watu wa hustle ndo watoto wasikie vizuri au sio bwana? Hii ndo inaitwa kuwa father yani. Nikamcheki mani nikaona yuko fiti, nikasema since wife amechukua ile jisweka, acha nitafute mahali pengine pia mimi niende nikaenjoy yani. Unaona?
Kama kawaida sasa nimetoka pale kwa shed kutulia. Unajua after breakfast lazima utulie kidogo yani tumbo litulie. Lakini mimi nina shida moja. Unaona tumbo langu? Nimekuwa na bonge la tumbo yani holiday kwa holiday yani paka na zinga la tumbo yani ushaona yani. Lakini mimi nitalipunguza yani unaona kama ni Busta Rhymes yani alilipunguza lake paka likalost yani ushaona. So acha niende huku kwa pool yani kidogo nisumbue yani. Trevor usirushe vitu nje, umeona ule Tindi boy msumbufu kweli yani. Huyo hapo. Tindi usisumbue sawa? Sasa wacha hapa niingie yani kidogo nisumbue yani. Da, maji yenyewe. Maji yako warm mazee.
Hapo nikajirusha ndani ya maji.
Pool yani wacha twende kazi.
Alafu kama kawaida yani before chochote kifanyike lazima nipige ile jisurvey yani. Kabidi nzame hapo chini ya pool yani niangalie kuna kaaje yani. Nikaona kuko fresh, kabidi nile jichomo kwanza niregee upande wa pili.
So yani kama saa hii yani kuna ruo change basi cheki, si uende uchange uje yani. Yani hapa yani ndo Sunset Villas yani, yani kuko fresh nini na nini. Abidi kuogaoga nini. Unaona? Tindi ndo ule. Mamake ndo huyu yani. Njoo yani. Njoo nikwambie kitu. Sasa utembee nayo waswingi kweli yani. Yani ya maji yani ni matamu yani. Manigango bado wako nje yani wameogopa maji yani.
Ndio, kama jina.
Yani si ni wewe. The jealous yani.
Hakuna mbele.
Ona.
Nitakuosha juu osha kichwa.
Sasa waona sasa mambo yao yani.
Nywele zenyewe hata zipate maji.
Yani sasa ni mchana alafu Mombasa ni joto.
Acha nikubatize kwa jina la kwanza leo nakuita Steve, nakubatiza. Kwanza leo najulikana kama Steven Kipande.
After hapo wife akaniambia ataka kuja lakini lazima nzame chini kwanza niende nikachunguze kuko vipi.
Naona ile inaitwaje? Vile moshi ni.
Kwa nini?
Chlorine.
Ama jua.
Chlorine.
Nilikuwa nimeweka chlorine sasa.
Wacha nijieke, wajua jamaa za Nairobi wasijui kuogelea na naogelea na maboli. Oh! Kumbe hata ile boli alinisaidia.
Nkaa nishaona kuko freshi, kazama ya mwisho pia survey ya mwisho. Nikaona kuko fiti bana, mna lolote.
Kwa maji. Dad, hapo ni chini.
Usikuje huku kuko chini.
Sasa kwa lile jisurvey langu ikabidi niende chini niangalie Tindi ngazi yenye amefika. Nikaona hapa ndo ile ngazi yake ya mwisho na maji yako shingoni. Ikabidi nimchukue nimbandike hapo mgongoni nimpige ile ji crocodile stories lile la sungura yani na crocodile yani alimbeba siku moja mgongoni yani. Lazima afili vizuri, alafu nkizeeka hapo nikitakubebwa pia mimi. Waanze kusema oh buda sijui asumbua sijui nini na nini, waona?
Mzee Buffalo.
Mzee Bufenga, Buffalo. Hapa ndani ya pool kuna kiti yani weza kuketi ukiogelea yani. Ngoja nikuonyeshe.
Sasa kuna ili jimahali hapa ni uko ndani ya pool alafu umechili yani. Ikabidi pia mpa test before white. Wife naye akaremwa, ikabidi wacha niingie yani.
Ah, ina iko warm. Wapi? Yay! Hi, we are back again. Baba? Ndo ameamka.
Hapo yala maji ikabidi nile mzingro wa kuchungulia mbanchabo mani.
Yo, vipi? Tuko kwa pool na Papi ndo ameamka saa hii yani.
Yeah, bado anajifikiria. Baba?
Papi.
Toto.
Nani amechokoza main?
Tuami.
Tindi boy ndo hilo la kusumbua yani. Tindi boy ndo yule. Tindi.
Tuami.
Ikabidi hapo sasa tumekula jipozi pia wife amekuja ametulia na sisi hapo. Ikabidi niweke ile chini ya maji ile ya scratchaholic yani unaona.
Ule ni mchizi wangu anaitwa Gastro yani ndo yaja saizi yani. Poa poa, vipi? Uko fresh?
Poa poa sasa. Za madei.
Umekuja na pikipiki nini? Nilikuwa nasikia pikipiki likilia ndo kasha.
Marion was here yani.
Ngoja. Upage. Ngoja nichukue shot.
Papi? Ni vile ameamka.
Mom, bye.
Tata tata.
Mom, naenda kwa ile.
Yeah.
Sasa pale twala story Gasto pete yake ikaanguka ndani ya maji. Ikabidi nzame kule chini ya maji niende mfuate ile pete ya Gasto yani nimregeshee yani unajua. Jua Gasto ni mchizi wangu wa long time sana yani. Tokea bado tutongozana na wife Gasto alikuwa lakini alikuwa bamdogo yani. Hapo nikamregeshea pete yake nikamwambia Gasto tulia kwanza hapa ni enjoy yani, nikapigwa ile jibrile la chini ya maji mimi nikasinki. Unaona?
Ha! I'm doing my thing.
Mom, naenda chini.
Mimi huyo kwenye maji. Kuna joto, kuna jua, na the only place yenye iko calm ni ndani ya maji. Ah, it feels so nice.
After some time wife naye pia akazama akasema hebu acha nicheki huko chini kuko vipi. Tindi naye akapigwa pia ile jibrile la scuba diving. Unaona? Na akapigwa na jijacket pia la kufloat. Hapo yani issue ya leo yani ilikuwa kila mtu tu ale pool yani to enjoy yani the hot scorching sun of South Coast while swimming yani, unaona? Wife ikabidi akazama chini ya maji akawa ameita na family meeting yani. Iwe chini ya maji. Ikabidi pia mimi nikazama pia nipate family meeting, ikabidi nikasonga paka pale mkutanoni nimuite Tindi pia naye aje family meeting yani. Unaona? Tindi pia naye ikabidi na mascuba glasses akazama pia chini ya maji, tukapiga ji meeting la the Kipandes chini ya maji. Tutakumaliza yani day yote iliisha kwenye pool tu kujiliwaza yani. After hapo tukaenda dina, tukaja hapa jisweka la dina. Ona mjengo unakaa hivi yani jivila hapo kulikuwa na wageni kidogo wamekuja kula dina waende zao, lakini we had the villa to ourselves yani. Tuonane baadaye.